Hili jambo linapita sana katika majumba. Wanawake wanavyoswali huku majumbani huwa wanaswali sana sana, huwa wanaswali na kanga mbili. Anafunga kanga moja juu, kanga ya pili anaifunga kwenye kiuno, anaikamata barabara hivi sana wanaswali majumbani, inakamata tena, inakuwa ni katakei, ni hapa kati na kati ya makalio. Ili nini? Anaishusha chini ile kanga iteremke chini, ifunike nyayo zake. Chunguzeni sana huko majumbani, mtakuta. Kwa hivyo ile kanga anaifunga kwenye katikati ya kiuno hapo, inakamata kweli kweli. Kwa hivyo wakati wa kurukuu, wakati wa kusujudu, yale mazingira, ile hajmu, ile shape ya kiuno kikoje yaonekana. Wallahi ni makosa makubwa yanayofanyika katika swala kama hii. Haitakiwi tena, haitakiwi kuonekana hajmu, si ya mkono, si ya mguu, si ya lolote katika swala ya mwanamke kwa kukusudia kama hivi. Maanake huyu kakusudia, kaikamata kanga, kaifunga vizuri, kaibana vizuri, kisha anaswali nayo. Haya makosa wanayafanya sana kina mama. Ni aula mwanamke akawa na guo lake la kuswalia litokalo juu mpaka chini. Zipo nguo hizo zinashonwa, zinauzwa katika mitumba na wengine kote, nguo moja ya moja kwa moja juu mpaka chini, inakuwa ina mikono yake hivi, anavaa, inamstiri vizuri, anaswali. Alafu nguo yenyewe ni fadhfadha, alhamdulillah, ni pana kulikoni kuswali katika mtindo kama huu, mtindo wa mashaka. Wanawake wengine mkuta mtu kavaa kibodi suti hivi fulani, lakini mwenyewe ndo anajua anaswali. Mwingine kavaa suruali anaswali, anasema niko peke yangu. Uko peke yako vipi? Mwenyezi Mungu anakuona na yeye ndo aloamrisha usitiri. Kwa hivyo katika mazingira ya makosa yanayofanyika huko majumbani ni kile kitendo cha watu kuvaa kanga mbili. Mwanamke anavaa kanga mbili kisha anainama na kuinuka katika swala yake, ni makosa kabisa, na kama atakuwa anajua alafu anaendelea kufanya, huenda ikaambiwa swala yake ni batili. Anachotakiwa ni kuvaa nguo pana isiyoonyesha shepu yake, maungo yake. Wameruhusu wanavyuoni wengi kuonekana viganja vya mikono na sura endapo ataswali pahala hakuna mwanamme ambaye anaweza kumuona, anaweza kumuoa. Akiswali pahala ambapo wanaume wote ni mwanawe, baba yake, kaka yake, hapo anaruhusa kuswali uso wazi na viganja vya mikono vinaonekana. Lakini atakaposwali pahala ambapo pana mtu anaweza kumuoa, yani si maharimu yake, ni katika ajnabia wake, basi hata uso vile vile mwanamke anatakiwa afunike, kwa sababu yupo katika mazingira yani katulia hivyo hivyo, tofauti na ikiwa nje ya swala. Nje ya swala akipita mwanamume aweza kujifunika kufanya hivi. Ndani ya swala ni mazingira ya khushu', mazingira ya utulivu. Anaambiwa kama hapa pahala pana mwanamume anaweza kupita hapa, funika sura kisionekane chochote, ingawa aslan kufunika sura katika swala haitakiwi. Almuhimu hayo yote ni kumlinda na kumhifadhi mwanamke. Anasema liannahu yutlabu minha tajammuu, kwa sababu kinachotakiwa kwa mwanamke ni kujikusanya kusanya, watasawunu, na kujihifadhi hifadhi. Walima rawa Abu Dauda, na kwa ile hadithi aliyoisimulia au aliyoipokea Abu Daud fi marasilihi, katika marasili yake, yani kitabu hicho Marasil Abi Daudi, anasema ameipokea hadithi hiyo an Yazida ibn Hubaib, kutoka kwa sahaba Yazid ibn Hubaib, anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu marra ala mraataini tusalliyani, alipita kwa wanawake wawili hali ya kuwa wanaswali. Faqala, mtume akasema, idha sajadtuma, pindi mtakaposujudu, fadhumma ba'dha lahmi ila ba'dhin, basi zikusanyeni, zichanganyeni baadhi ya nyama zenu, nyama za miili yenu zikusanyeni kwenye baadhi ya nyama zingine, yani msiziachiachie, msiswali mkajiachiachie, jikamateni kamateni hivi. Fa innal mar'ata, kwa hakika mwanamke, laisat fi dhalika karrajuli, hayuko yeye, laisat, hayuko yeye, fi dhalika, katika jambo hilo la kujiachia achia, kupanua mikono, kupanua miguu, kufanya hivi, hayuko yeye karrajuli, kama mwanamme. Mwanamme ndio tosoma hukumu hii. Mtume akiswali hufanya hivyo, basi na mwanamme hutakiwa kufanya hivyo. Ama mwanamke yeye atakiwa kusujudu katika namna ya kujikamata kamata mikono, miguu. Hata katika mikao ile ya tawarruk tumesema kule pia, baadhi ya wanaovyuoni hawamruhusu mwanamke kukaa ile tawarruk akajiachia hivi, mwili ukajimwaga, na maungo ya mwanamke yanajulikana yalivyo. Almuhim, hii ni katika mlango wa kumhifadhi mwanamke katika mazingira yote anayokuwa nayo, ikiwa ndani ya sala au nje ya sala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.